Hivi unajua kuwa unaweza kubadilisha profile yako ya Facebook kuwa page na kuwafikia maelfu ya followers wapya na wateja zaidi? Kama umewahi kufikiria jinsi ya kukuza biashara yako na kuongeza ushawishi kupitia Facebook, basi video hii ni kwa ajili yako. Nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi unavyoweza kubadilisha profile yako ya Facebook kuwa page na kuanza kutumia fursa zote za kibiashara zinazoambatana na page hiyo. Hivyo hakikisha unatazama video hii hadi mwisho. Let's start. Kwanza kabisa, kwa kubadilisha Facebook profile yako kuwa page, akaunti yako itaweza kuwafikia watu wengi zaidi na utapata followers wengi pia. Lakini pia utaweza kujipatia kipato kwa kutumia akaunti yako pindi tu pale ambapo utakuwa umekidhi vigezo na masharti. Sasa utawezaje kubadilisha profile yako ya Facebook kuwa page? Uzuri ni kwamba trick hii inafanya kazi katika device zote, I mean Android pamoja na iPhone. Unachotakiwa kufanya, utaingia katika either Play Store ama App Store, then utadownload hii app inaitwa Facebook. App ya Facebook inapatikana katika simu zote. Official app ya Facebook, achana na Facebook Lite. Then ukishakuwa na application hiyo, then utakwenda kulogin katika hii application yako, na then baada ya hapo upande wa kulia juu kuna alama ya profile yako, utakwenda kugusa hiyo alama ya profile, na then baada ya kugusa hapo utagusa katika hiyo profile yako tena. Upande wa kulia kuna vidoti vitatu, utakwenda kugusa hivyo vidoti vitatu. Ukishagusa vidoti hivyo vitatu, hapa itakuleta kwenye ukurasa kama huu. Hapa kuna option nyingi sana, lakini option ambayo tutakwenda kuitumia kwa siku ya leo, hapa kuna hii option imeandikwa turn on professional mode. Hii ni professional mode ambayo utaweza kuipata kwa kutumia official app, lakini kwa kutumia Facebook Lite kwa baadhi ya simu inaweza ikakushinda kuzi access. Utakwenda kugusa turn on professional mode. So kwa kuweza kuiwasha hii professional mode, unaweza ukaona kwamba utaweza kupata access ya baadhi ya hivi vitu, kwamba utakuwa get paid for your content, kwamba utakuwa unalipwa kutokana na content zako ambazo utakazokuwa ukizi upload, na hii itatokea pale tu ambapo utakuwa umekidhi vigezo na masharti vya monetization ya Facebook. Lakini pia utaweza kuona see content set, utaweza kutrack data za wafuasi wako, lakini pia utaweza kugrow your audience, kwamba page yako itaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia utaweza ku get discovered with mention, kwamba mtu atakapokutagi, atakapokumention, utaweza kuona ukiwa na hii professional dashboard. So then baada ya hapo ukihitaji kujifunza zaidi unaweza kugusa hii option iliyoandikwa learn more, lakini pia kwa sisi leo tutakwenda kugusa turn on. Itakuleta kwenye ukurasa kama huu hapa. Na kama itakuleta kwenye ukurasa kama huu, basi unaweza ukaona kwamba kuna hizi option ambazo unaweza ona kama mimi hapa nimeandikiwa completed, so na wewe utahitajika kuzijaza kwa jinsi utakavyokuwa wewe ukizihitaji. Na then baada ya kujaza zote hizo, baada ya hapo ukija ukirudi nyuma ukirefresh sasa, unaweza ukaona sasa hivi unaandikiwa turn off professional mode, kwa maana ya kwamba hii mode ya professional mode imeshakuwa turned on. Lakini pia ukirudi nyuma hapa, badala ya kuona add story unaweza ukaona see dashboard. Ngoja tu refresh uone. Yes guys, as you can see kwamba baada ya kurefresh hii ndo button iliyokuja kwamba see dashboard, na ukigusa see dashboard, hii ndo dashboard yako ambayo itakuwa imekuja. Lakini pia ile button ya add friend itatoka, lakini itakuja hii button ya follow. As you can see, mimi sasa hivi account yangu inaandika neno follow badala ya lile neno add friend kama unavyoweza kuona huko chini. Hapa imeandikwa follow. So unaweza kuona kwamba hii ni trick ambayo inafanya kazi guys. Kama utakutana na shida yoyote wakati una turn on professional mode au kubadilisha akaunti yako ya Facebook kuwa page, basi hakikisha kwamba unadondosha comment yako hapo. Lakini kama utakuwa umependa video hii, hakikisha unagusa hiyo button ya subscribe, na pia una like na kushare video hii kwa washikaji.